Kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Ingia twende. Wewe twende nyumbani mwa baba, tunaenda tao. Ingia twende. Unaniwestia time.
Bwana asifiwe.
Hello, Ann. Gari imetoka saa hii ni KDV 366G. Saa hii basi simama hapo basi. Ah, sawa.
Neno litasimama. Semeni amen. Habari yako mwanadada?
Mzuri.
Uko salama? Mimi si mwanasafiri kama wewe. Mimi ni mtumishi kaka Apostle Duncan Wesonga kutoka Amerika. Nimetumwa Amerikani. Ninapokuangalia wewe una pepo. Ninapokuangalia wewe kuna pepo imekuzunguka. Lakini leo pepo inatoka. Sema amen.
Niondokee pepo gani huyo? Acha amenizunguka. Achana na hiyo ujinga pasta. Ati pasta, oh ni njia imekuleta hapa jamani. Achana na maisha yangu.
Ingia hapa. Wewe cheki mzee. Hebu toka hapa.
Sawa.
Mama ingia pale nyuma pale.
Ah, man of God.
Ai, mwana kondoo.
Guy.
Yes, mwana kondoo mpotevu aliyekuwa amepotea, lakini tukakurudisha kwa njia. Sasa watoto wanaendeleaje?
Wewe achana mwana kondoo. Mwana kondoo ingia ndani tuendelee na safari.
Ah.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Hii ni pesa tunatafuta.
Eh?
Jua aje.
Mimi nimekuwa salama, labda wewe ukoaje?
Mimi niko salama na shukuru.
Na ulipotea ghafla binvu after nimekurudisha kwa njia ya wokovu, nimekuleta kwa njia jamani, ukapotea binvu.
Sijapotea.
Mambo gani?
Mwana kondoo mwenye aliyepotea amepatikana.
Hapana.
Tuingie ndani ni pesa tunatafuta.
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Aki uju unaongea na nani hapa?
Do you know who you are speaking?
Huyu ni man of God.
Yes.
Mtu amemwagiliwa mafuta like akikufanyia kitu hivi. In the next one week utakuwa unasema Kenya Mungu amekufanyia.
Yes. Eh.
Nitakuwa tajiri.
Manze.
Kidogo kidogo, mwana kondoo, niambie.
Acha ngoja, tulia kwanza. Unakumbuka kuna siku tulipatana na wewe nikitoka na huko Kathonzweni?
Ah, nitasahau aje mwana kondoo? Nitasahau vipi? Na wewe ndio ulikuwa mshirika ule wangu wa karibu. Eh?
Unajua mi mambo Mungu amenifanyia.
Yeah. Ehe.
Aki kazi ulifanya aki ni mzuri sana.
Eh.
Unakumbuka maji yenye ulinipea? Rudia hapo. Kuna maji fulani ulinipea.
Ile maji matakatifu ambayo mapasta 10 na 25 tuliombea.
Nimeishi kwa ndoa miaka sijaipata mtoto.
5. Ai.
Lakini saa hii
Eh. Kuna kitu? Na nilikuambia aje?
kuna kitu. Kuna kitu.
Nilikuambia ukuwe na imani.
Hiyo.
Nilikuambia ukuwe na imani.
Tulia, tulia man of God.
Ehe.
Hiyo wakati utasikwa mpaka na biashara.
Ehe.
Saa hii niko na mbili.
Uko na biashara mbili?
Next week nafungua moja.
Eh. Aya ya. Eh.
Alafu kuna kitu ingine bado.
Eh.
Shosho yangu aliishi kusema huko hakuna mtu atawahi soma.
Eh.
Saa hii dada yangu anaenda campus.
Eh. Ai.
Sema amen.
Nimefurahia sana kwa hiyo mwana kondoo. Nimefurahia sana kwa sababu Mungu alifanya kazi yake. Hiyo ni kazi ya nani?
Aki who is God? Who is God?
Na hiyo ni kazi ya nani? Na nilikuambia ukuwe na imani.
Ni Acha nikwambie kitu ingine. I have a good testimony.
Ehe. Yeah.
Do you know my husband?
I know your husband.
Ameishi kuwa jobless.
Yeah.
Acha nikwambie, jana usiku amereceive a call from a certain company kubwa.
Yeah. Yeah.
Akaambiwa kesho arauke kazi. Kazi ya manager, hakuna karatasi alipeleka. Ye mwenyewe hajaienda shule.
I'm so emotional.
Hakuna hongo ilipelekwa.
Yeah.
Aki mimi naomba tu kama ungekuwa na hiyo maji ingine, aki tu unipee.
Yeah. I can cry. I'm so emotional.
Aki, God's grace is still sufficient.
Eh? Lakini I can say one thing to you. Ni imani yako imekupeleka mbali. Sema amen. Ni imani yako imekupeleka mbali.
Amen. Amen.
Pastor.
Aki pray for me, pastor.
Ah, ah.
Ngoja pastor.
Wait, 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 wait.
Wewe, ngoja, ngoja niombe mwana kondoo.
Hapa fanya aje? Fanya aje?
Hapana, hapana. Hata nikwambie wewe kaka, ngoja, ngoja, ngoja kaka.
Ngoja, ngoja mwana kondoo ngoja.
Ngoja kaka. Unaona hii kazi yenye unafanya saa hii?
Eh.
Huyu man of God akikuombea wewe.
Hajanilipa.
Nitakulipa.
Wekelea saa hii we.
Ah, ngoja, Unaona kesho?
Ametoka pale. Unaenda dere, ngoja.
Unaweza kuwa una drive mpaka gari yako.
Eh.
Sasa nilikuwa naomba aki man of God.
Eh.
Aki, can you pray for me?
Hakuna shida. I will pray for you.
Eh.
Sema amen.
Pray for me, pray for me, pray for me.
Pastor, pia mimi nataka uniombee.
Oh.
Pia mimi.
Ah, nyi pia mnataka kuombewa?
Ah, wewe angalia vitu umeanza kufanya wewe bana.
That's so good, eh? Shida yako ni gani?
Pastor, mume wangu anakojoa kwa kitanda na nikialika malazi ndo anazidi kukojoa.
Shida yako ni gani?
Pasta, mimi nataka kuombewa. Bwana alinifukuza, niko na watoto wanne, nikaenda kwetu nikafukuza, hadi sijui nitafanya nini. Niombee tu.
Yes, na wewe?
Mi nimekaa wiki mzima bila kwenda choo, Pastor, tafadhali niombee.
Hata umejaribu ku eh. Ah, okay. Nitaombea kila mtu, lakini sasa kwa sasa juu hapa hatuko kanisani. Hatuko wapi? Kuna maji ambayo tumekaa karibu mapasta 20 na 17 tumeombea hiyo maji, lakini hiyo maji unajua tulitoa Amerika.
Kule Amerika tulitoa mbali. Sasa itabidi unatoa tu ile fare. Kwa chupa moja ni 1000. Hiyo maji tuliombea mapasta karibu wengi, na ni maji ambayo imeokolewa. Ni maji ambayo iko na utu uzuri ndani ambayo ukikunywa shida zako zote zinayeyuka. Sema amen. Sema amen tena.
Amen.
Sema amen. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna kitu. Hey, Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Hiyo maji niliposema inaenda kwa shilingi 1000. Nani anataka kuokolewa hapa?
Mimi hapa.
Nani anataka kuokolewa?
Mimi hapa.
Unataka shida zako ziishe? Unataka shida ziishe? Uko karibu? Lipa na M-Pesa, pochi la biashara. 1000 maji, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Wapatie maji, pigia kwa gari. We. Pigia kwa gari, pigia wewe.
Wewe tulia tulia, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Utakufa, you will die.
Oh, kuna kitu leo nyumbani.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Lipa na M-Pesa, pochi la biashara. Kuna kitu leo.
Na mbona hii gari imesimama hapa sana na sio stage? Kuna something going on there.
Mwa bwana.
Sema amen, eh?
Amen.
Sema amen, eh?
Wewe, take tuingie, makarao ni wale. Tuingie ndani ya gari tuende.
Eh?
Tuingie ndani ya gari, makarao ni wale.
Nani aingie huyo?
Take dereva twende.
Kuna kitu. Haya, pochi la biashara, pochi la biashara. Lipa na M-Pesa, pochi la biashara, eh?
Wewe. Wewe simamisha hiyo gari. Wewe.
Ah, iko sawa, iko sawa. Ah, iko sawa. Asante sana, eh? Iko sawa, haya. Nimesonga. Asante sana, eh?
Asante.
Ubarikiwe mwana kondoo, eh?
Asante pastor.
Utaleta ujumbe kwangu, namba ni hiyo utanipigia.
Bure kabisa.
Eh, ndio hiyo namba. Ah, ndio hiyo. Ah, ndio hiyo.
Asante sana pasta.
Karibuni tena, eh? Ukitaka kuombewa namba ni hiyo hiyo.
Sawa.
We.
Yes.
Jambo.
Ah, si jambo. Ah.
Ngoja.
Eh?
Ni nini ilikuwa inaendelea hapa?
Ah, afande. Ah, ni watu tu nilikuwa nauzia tu maji 1 2 1 2, hata si mimi, hata ni muuza maji.
Oh, ni maji ulikuwa unauza?
Ah, ni maji nilikuwa nauza, eh?
Ukiniuzia pia nitafurahi sana.
Ah, pia unataka?
Nimechoma sana najua Eh.
Ah, sawa, haina shida. Ah, mimi hata ni muuza maji na hii maji nimeuza karibu miaka 50, eh?
Uko na miaka mingi?
Eh, miaka ni mingi kwa industry ya kuuza maji.
Eh.
Eh.
Sasa najua mimi ni afisa.
Eh.
Unataka kitu kwani?
Ai we, hakunanga kitu ya bure my friend, eh.
Ai.
Niekeka kitu hapo afande.
Umesimama kwa nini ya serikali? Na najua hujalipia tax lakini wacha tucancel tu hiyo.
Najua nimesimama kwa serikali lakini wewe si serikali. Eh. Ah, wewe hapana, wewe ai hapana afisa. Unaniacha. Hii ndio inaitwa manyanyaso. Hii unaanza kuninyanyasa live.
Eh.
Unataka nipige nduru haki. Ya, hii maji sijaokota afisa.
Eh. Acha nikuwekee kitu kwa sababu hiyo jua naona imekuchoma sana na unajua ni mweusi pia.
Eh. Eh.
Baridi hizi ni nini?
Ah, okay. Eh. Ah, 07. Mimi siwezi acha uninyanyase hivyo venye umezoea kunyanyasa watu huko, eh.
Ni vile tu nimekuhurumia.
Eh.
Otherwise kijana unajua una license.
Eh.
Ah, ndio hiyo imekuja.
Ah, ndio hiyo.
Ah, sawa sawa.
Ah, Duncan Wesonga ndio hiyo.
Haya, piga shughuli.
Asante.
Wow.
Yeah. Yes.
Hey, niko poa.
Ukoaje? Wa, yani ilikuwa wewe hivyo manze. Yani una act kama mwanakondoo wa ukweli.
Si ndio?
I can't imagine this. Mtu wangu umechapa shughuli, eh?
Imagine inakuanga hivyo.
Ai, ai.
Eh, hadi wewe singe imagine kama unaweza act kama pastor. Eh, unafaa ufungue kanisa.
Eh?
Eh.
Ah, kufungua nayo siwezi. Nitafunguaje kanisa na mimi? Wewe unajuanga vitu zangu.
Uko na kibali ya kuwa pastor.
Kibali kiko lakini mi acha nikwambie mimi siwezi kuwa pastor. Unaona kwetu hata watu wanakuanga wachawi mzee.
Na nikuulize, hizo chupa za maji ulipata wapi?
Eh. Acha hata nikwambie, unajua sijakwambia. Hizo chupa nilinunua hizo chupa. So venye nilinunua hizo chupa, hiyo chupa I have to incur some costs. So pesa yenye tulikuwa tupate,
We, usianze hizo.
nisianze hizo, nianze aje?
Hapana.
Hakuna venye nitaenda huko ninunue chupa alafu tena tutugawane the same amount. Then tulikuwa watu watatu sasa ndo so what?
Kumbuka tulikuwa watu watatu.
Mlinunua tupa, mlinunua chupa, mlikuwa na mimi. I can't.
Stori za chupa sitaki kujua.
Bora kuna deal tulichapa na wewe.
Deal tulichapa lakini sasa chupa we, kuna kitu kama hiyo nakuwekea dhao.
Ah, wewe ekelea pesa yangu. Sasa unanipea mangapi?
Nakuwekea dhao mtu wangu. Hata najua tulikuwa tumeelewana, tutachukua 5K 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 watu watatu.
Eh. Ai, dawa hapana, haiwezi.
Haya kuna nakupea dhao. Kama utaki utoke uende. Hakuna.
Basi eka 4K.
Ah, siwezi weka 4K mtu wangu. 4K aje? Na una ni mimi unaongelea unafanyisha.
Mi venye nimeti mpaka naambia watu washuke kwa maji waombe, unapiga hadi magoti.
Ni mimi ndio nilikwambia work hivyo. Msemi nilikwambia tu waende politely.
Ah, unaniruka.
Hakuna cha kuruka mtu anakuwekea dhao.
Unaniruka. Tizao.
Na ukiendelea kuongea ongea mtu wangu nitakata 800, nitakuwekea it so. Hakuna venye nitaenda kununua chupa. Chupa almost 10.
Sawa, okay, sawa, eka eka eka.
Eh? Unajua chupa moja ni pesa ngapi? We.
But utanipea baadaye.
Wacha nikwambie sibishanangi na wanawake msee. Mimi hata sasa nakuwa nishakuwekelea msee.
Sasa unaniruka aje?
Ah we, usinipigie mdomo mimi. Mimi I don't talk like bata 07
God have mercy upon us.
So after ushapata pesa sasa unaanza kuniringia.
07.
Haya, 1 2
Ah, nani anapiga mtu wangu? Nani ananipigia? Ah, tuanze, achana na huyo. That's a fool, eh?
Hai, yaani huyu saa hii mimi nampigia simu apokei. Ngoja nimjaribu tena. Haizi kuwa amenizika pesa after hiyo plan yote. Ananikatia simu mimi. Yaani mimi ndo ananikatia simu after hiyo time yote mimi nimekaa hapo nasimama najua mimi namuinform alafu sasa ananikatia simu. Ngoja. I will deal with him. Hiyo pesa yenye anataka kula tutaona mahali itamfikisha.
0712 345 678.
1 2 345 678. Naleta Ann kwa mboka.
Eh.
Na nilijuanga tu wewe ni Mkisii. Na nashangaa hiyo weupe si ya Mkisii.
Sasa umeniekea
800 hiyo sawa. Bye, thank, asante sana, si ndio?
Guy, umenifanyia hivyo.
Bye.
Time. Ah, poa. Yaani sasa ndio unafika hiyo time yote.
Sasa unajua niko na story refu.
Hebu nianza kunielezea mbona mimi nakwambia ndo maanake nimekuita hapa.
Umempigia simu?
Nimeng'ang'ana kumpigia mimi masaa kama mawili saa hii. Wewe amekusort.
Wapi? Ameniosha pesa pia, kuna kitu amenipea.
Mimi nampigia yuanikatia. Wajua nimempigia mara ngapi? Akishinda akikata simu. Unajua mimi hata sielewi. Yaani ule mtu anatuosha hivi.
Sasa tutafanya aje?
Wewe amekupea pesa?
Hajanipea, ameniosha pesa zangu.
Uko sure hajakupea na mlikuwa pamoja?
Hajanipea pesa.
Uko sure? Wa, huyu mtu ameniudhi sana. Ngoja nikwambie, mimi niko na plan.
Ehe.
Si yeye amejifanya yeye ndo street master. Yeye hajui kuwa sisi tulikuja huu mji mbele yake, si ndio?
Ehe.
Yaani ule mtoto wa jana sisi ndo anatufuli. Ngoja nitakuonyesha.
Next. Oh, afisa, habari ya leo.
Yangu sio mzuri sana, ndio maana unaniona hapa.
Niambie nikusaidie.
Nimekuwa na shida fulani ya tumbo. Nasikia tumbo inanisokota sana, nimehara sana. Sasa ndio maana nikaona wacha nikimbie nifike hospitali.
Umetumia nini leo mpaka saa hii? Umetumia nini?
Leo ni chai tu nilikunywa tu asubuhi, venye tu nakunywanga halafu nikaelekea kazi.
Ah, hakuna kitu ingine katikati hapo umetumia?
Maybe tu maji.
Today tumekuwa na cases mingi sana ya watu wa maji. They claim that walipatana na mtu pasta kwa matatu ama sijui ni wapi.
Au.
Akawauzia, hakuwauzia, aliwapea maji, ati maji matakatifu. Wakakunywa and now they have cases all over.
Pastor.
Pasta.
Na you know juu huyo mwenye aliniuzia alikuwa amevalia valia kama mhubiri.
Aha.
So I guess maybe basi shida inaweza kuwa ni hiyo maji, kwa sababu hata pia after nimekunywa hiyo maji ndio nilianza kusikia sikia kuhara.
Oh. Yeah, na kama ni hiyo case, I have a prescription yenye inaweza kusaidia kwa haraka.
Nitashukuru sana.
Yeah.
Lakini kama ni hiyo, we will have to take a look on that.
Okay, ni sawa.
Lazima tushughulikie hiyo. Tujue.
Juu hata mimi mwenyewe nimeshangaa. That's weird.
Hiyo ni very bad kabisa.
So what's your name again?
Light KE.
Okay.
Poa sana, Bwana asifiwe.
Ah, Bwana asifiwe.
Niko poa.
Naambiwa wewe unapeana maji matakatifu.
Maji matakatifu. Hiyo ndio kazi yangu.
Nimekuwa na shida mingi na kuwa nawekewa mchele kwa hii gari, nataka uniombee.
Usijali, umefika.
Nimefika.
Umefika to the right person. Bwana asifiwe.
Ah, Bwana asifiwe.
Hiyo mapepo ambayo unawekewa, mchele ambayo unawekewa itatoka leo katika jina aliye juu mbinguni, si ndio?
Amen. Amina.
Tunasema nini?
Amina.
Umesema unataka maji.
Maji matakatifu.
Lakini sasa hii maji inaenda atafie, eh?
Niko ni nakusikiza.
Unajua hii nisikize kwanza. Unajua hii maji imetoka Amerika, imetoka Marekani. Mapasta karibu 20 na 17 tumekaa chini tukaombea hii maji. Si ndio?
Ah, ndugu yangu, mimi niko karibu kuitikia ile bei utanipa, nitalipa.
Bei yoyote ya maji utanipa.
Nitalipa. Nitakupa wewe.
Hakuna shida. Na hiyo pepo yako yenye inakusumbua haitakusumbua.
Haya, nipe. Asante.
Sema amen.
Amina.
Sasa wewe maji yako leo itakuwa very different kwa sababu wewe ni special, eh?
Sawa sawa.
You are special kwa sababu pepo yako ninapokuangalia pepo yako ni kubwa.
Sawa.
Nahitaji maji ya kawaida. Pepo yako ni kubwa, so nitakupa bottle nyingine.
Sawa sawa.
Sitakupa bottle ya kawaida.
Utakufa, you will die.
Sawa sawa.
Sawa?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa hapa kuna maji ambayo hii utakunywa kidogo, alafu kidogo utanyunyuzia gari, sawa?
Aya.
Alafu sasa unajua hiyo maji imetoka mbali.
Aya.
Mi hata sitaki unilipe, nataka tu uniwekee hiyo fee ambayo imetoka huko, eh?
Ah, sawa.
Lipa pochi la biashara, lipa na M-Pesa, eh?
Nikupee na M-Pesa.
2,000 tu peke yake pasta, eh?
Sasa nikuwekee kwa M-Pesa.
Niwekee kwa M-Pesa. Si hata au nilipi mimi, au nilipi, sikulipishi maji, sikulipishi kabisa.
Ah, basi nipe namba. Sawa, sawa.
Ni ile tu fee, transaction fee ya fare. Si nimekwambia imetoka Marekani.
Sawa sawa.
Sawa.
Ah, nipe namba.
07 40 20 46 86.
07 40 20 46 86.
Yes.
Utakufa, you will die.
Acha niweke pesa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Umesema 2,000?
2,000 tu. Sitaki mingi, eh? Hiyo ni fee tu, eh.
Naweka. Inatoka Wesonga.
Wesonga, asante sana. Sawa?
Ndio huyo.
Ubarikiwe.
Haya, asante. Ah, lakini pastor, nauliza kanisa yako iko wapi?
Eh? Eh?
Kanisa yako iko wapi? Twende.
Kanisa yangu. Kanisa yangu sasa ukitoka hapa, unaona hapa?
Hapa.
Ukitoka hapa uende hivi, upige kona, ukipiga kona tena upige kona. Ukipiga kona utaona mti ya mwembe. Ukiona mti wa mwembe, wachana na hiyo mti wa mwembe. Hapa kando kuna mti wa avocado. Wachana na hiyo mti wa avocado. Hapa kando kuna pole ya stima. Ukifika hapo kuna pole ya stima, bend right. Ukibend right, hiyo kanisa iko hapo kando, eh?
Naomba si twende.
Eh?
Si twende kwa kanisa yako.
Saa hii kuna mshirika mmoja ambaye ameniita, nafaa niende nichape injili huko mbele, sawa?
Lakini si tunaenda hivyo tu, tuendanishe.
Eh?
Tuendanishe, si tunaenda kanisa moja basi huku unasema tuende kanisa yako. Twende.
Pia wataka kushiriki?
Nataka kuwa mshirika kwa kanisa yako.
Mi venye napo nakwambia kuna mshirika mmoja ambaye alikuwa ananingoja, itabidi niende nishughulika naye. Sasa tutaonana.
Lakini si tunaenda, nauliza pastor, si tunaenda huko, hata kwa huko kanisa yako nitatoa sadaka ingine ya juu ya kunisaidia kuendelea kuniombea.
Eh. Utatoa sadaka?
Nitaongeza sadaka yenye nimeongeza.
Sifanyaje? Niwekee hiyo sadaka alafu twende. Weka saa hiyo sadaka.
Haya, twende.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Na sioni ukiniwekea hiyo pesa. Hebu niwekee, unajua because of time, eh?
Lakini siwache tufike kwa kanisa ndio niweze kusimamisha gari, nitafanya kazi mbili.
Ai, hapana. Ai, niwekee.
Siwacha nifike nikuwekee.
Ai, hapana.
Ama tusimame kwanza, ama tufike kanisani nikuwekee.
Wewe niwekee kwanza. Ai, hapana.
Si tunafika kwa kanisa alafu nikuwekee.
Ai, hapana, hapana. Sasa unajua nimeacha mshirika huko important, eh? Unajua nimefanya hii kwa sababu nina roho safi. Roho yangu ni safi, nimeacha alafu sasa unataka kwanza hiyo mambo, please niwekee.
Kanisa ni wapi ndio tushafika?
Kanisa iko hii side, eh? Bado hatujafika.
Hatujafika.
Hatujafika. Hebu enda na hii side please, eh?
Twende hivi eh?
Kanisa mimi nilipokuambia kanisa yangu iko mbali, eh?
Sasa si wacha tufike kwa kanisa alafu nikuwekee kitu.
Hapana, unajua, acha nikwambie. Unajua mimi uliponiambia hata ni sadaka. Huyo mshirika ako na shida. Hiyo pesa ambayo utaniwekea nitamsaidia. Niwekee tu haki, niwekee, unajua niwekee tu, eh?
Lakini naomba pastor, si tufike kanisani alafu niweze kukuwekea pesa.
Eh. Ai, hapana. Unajua hiyo unajua nimeacha mshirika aliko mgonjwa. Huyo mgonjwa hata anafaa aende hospitalini basi. Niwekee hiyo pesa nimtumie basi aende hospitali kwa sababu ilikuwa 3,000 tu. Hiyo 3,000 tukimwekea itamfikisha hospitali before afe. Unajua alikuwa niende nimwombee, eh?
Sawa, basi wacha nisimame nimkupatie hiyo pesa.
Eh. Sawa, haina shida.
Haya, utaniambia namba?
Haya.
Haya, ile namba tu ama hii ingine?
Ile ile namba, ile ile namba, eh.
Ile namba, ile Wesonga.
Ile Wesonga.
Haya, nishakuwekea. Wacha niweke namba tena 07 ndio hiyo.
Eh.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. 3,000, 3,000. Okay. Wewe songa.
Ah, ndio hiyo, asante.
Ndio hiyo.
Sasa tunaweza enda kwa kanisa.
Tuende kwa kanisa eh?
Eh, tunaweza enda.
Tuendelee.
Eh.
Kanisa ni pande hii.
Eh?
Kanisa ni pande hii.
Kanisa ni hiyo side, eh, hiyo side. Enda tu, enda na hiyo side eh.
So tuendelee.
Tuendelee.
Haya. Tuenda, tuenda.
Eh. Hiyo side hiyo.
Twende.
Eh.
Haya.
Haya. Eh?
Nauliza.
Eh.
Kwani kanisa si ulisema ni hapa tu?
Ya, ni huko tu.
Kwani kanisa ni wapi?
Ni huko tu, enda tu hivyo, ni hiyo side.
Ni mbali sana.
Ah, si mbali, tuko karibu kufika eh. Have patience.
Ah.
Unajua, in trusting the word of God, unafaa kuwa na patience. Umesikia?
Sawa, nimeweka subira.
You should have patience, eh? Why does your patience running out?
Subira nimeweka.
Weka subira, ni hiyo side.
Sasa tuendelee.
Ah, ndio hiyo.
Ah, ndio hii.
Unapita, unapita, eh?
Ah, ndio hii.
Unapita, kanisa ndio hii.
Kanisa tushafika pasta.
Ndio hii tushafika sasa, tufanyaje? Tuende juu ushaona kanisa leo wasifungui. Nafunguanga only on Sundays eh?
Naomba kitu moja pasta.
Yes.
Nishajua kanisa lako.
Ushajua ndio.
Naomba tuingie kidogo uniombee. Umenipea mambo mingi leo. Umenipea maji matakatifu. Naomba tu pia unipee nafasi ya kuingia kanisa lako uniombee.
Haina shida. Fungua tuende.
Twende. Haya. Ah, pasta. Yeah! Uko na bahati leo wewe. Nilikuwa wewe tulikuwa tuenda police station na wewe. Umetorokea wapi? Uko na bahati sana sijakushika. Wacha nitakupangia siku nyingine.